Jina langu ni Augustus Fungo, ni mjumbe wa kamati ya ukaguzi ya wakala wa mabasi yaendayo haraka, au kama watu wengine wamezoea kutamka mwendokasi. Kamati yetu ya ukaguzi inahusika na masuala mazima ya usimamizi wa rasilimali pamoja na mahesabu na utawala bora wa wakala ambaye ni DART. Na tulikuwa katika ziara, tulikuwa katika mafunzo ya takribani siku 5 ambayo yanahusisha nadharia na vitendo. Kwa upande wa nadharia basi tulikuwa tunajipa uelewa wa wakala ni nini, wakala ana majukumu gani kisheria, anafanya kazi gani, na haya mafunzo kwa sababu yalihusisha kamati ya ukaguzi pamoja na kamati ya ushauri ya wizara au kwa jina lingine inaitwa Ministerial Advisory Board chini ya uwenyekiti wa Dr. Turuka. Kwa hiyo tulikuwa na uelewa wa pamoja jinsi ambavyo kamati pamoja na bodi zitafanya kazi. Lakini pia tumepata fursa ya kutembelea miundombinu ya wakala wa mabasi yaendayo haraka kuanzia kule Kimara mpaka sasa hivi tuko hapa gerezani. Tumeona mambo mengi mazuri na mipango mingi ya wakala, ikiwemo tumetembelea ile wanaita depo, mahali ambako wanaegesha mabasi yule mtoa huduma ambaye anaitwa UDART, ambaye UDART anasimamiwa na DART ambaye ni wakala. Na katika mojawapo ya vitu vizuri ambavyo tumeviona katika ziara yetu hii ya mafunzo ni mfumo wa ukusanyaji mapato au utoaji wa tiketi na nauli. Huu ni mfumo mzuri kabisa ambao umetengenezwa na Watanzania wenyewe, ambao mfumo huu umeunganishwa na vituo vyote vya mabasi yaendayo haraka. Tunaweza kujua kila wakala anayekatisha tiketi anakatisha shilingi ngapi na ana changamoto zipi. Kupitia huu mfumo wakala anaweza kuona changamoto zilizopo au idadi ya abiria walioko mahali fulani, na vile vile anaweza kupata ripoti zote za mauzo kwa siku hiyo na idadi ya abiria ambao wamesafirishwa. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni mzuri na ukikamilika katika misingi yake yote utasaidia sana sana katika kukuza huduma na kuondoa ule usumbufu ambao abiria wamekuwa wakiupata kwenye vituo. Kwa sasa hivi tuna changamoto kubwa ya kupanga ratiba za mabasi. Huu mfumo unakwenda kutatua hilo tatizo, lakini huu mfumo unakwenda pia kutatua tatizo lingine la ukataji wa tiketi, kwa maana ya kwamba sasa tutaachana na makaratasi, tutatumia kadi. Kadi zitakapokuwa tayari na miundombinu yako mingine, ina maana abiria watatumia muda mfupi sana katika hivi vituo vyetu vya mabasi. Lakini unaona kwamba pia kuna awamu za ujenzi wa miundombinu ya BRT. Awamu ya kwanza ambayo tayari inatumika, awamu ya pili na awamu ya tatu, zote zinaunganishwa kwa pamoja. Kwa hiyo hayo ni kati ya mambo mazuri yanayokuja. Lakini mambo mengine mazuri yanayokuja ni kwamba pamoja na kuwepo na miundombinu hii ambayo tunasafiri, kutakuwa na huduma za pembeni, maduka, kutakuwa na maeneo ambayo watu wanaweza kupata kahawa, wanaweza wakatembea. Yaani kutakuwa na vivutio vingi ambavyo vitajengwa hasa hapa gerezani kwa mfano, kule Mbezi na kule Kimara na pia hata kule Mbagala ambako kutakuwa na depo kubwa sana ambao watu wanaweza wakapita. Lakini kitu kingine cha msingi ambacho tumekiona sasa hivi ambacho kinapunguza foleni ni application inayoitwa Dar City Navigator ambayo unaweza kuipata kwenye Play Store ya simu yako, unaweza ukaipakua pale na unaweza ukakata tiketi bila kuwa na foleni. Kwa hiyo ni baadhi ya mambo mazuri ambayo tumeyaona.